Malaya wawili hawezi kuishi kwa nyumba moja. So nimekupigia nilikuwa nataka kukwambia kuna venye tu wewe uko umenibamba.
Mhm. Aha. No, for real.
Mm.
Unasound uko serious.
Imagine niko serious. The first day nilikuona ukikam to our shop, nilifall tu na wewe but saa nilikuwa naogopa kusema.
Aha. Ni sawa, nashukuru.
Mhm.
Sasa kwani nini hiyo ilifanya ukanikrashia hivyo?
Chenye ilifanya nikakucrush. Okay, ya kwanza ni appearance yako na your communication.
Aha. Eh, sawa sawa, si mbaya, nashukuru kukrashiwa kweli.
Mm. Mhm.
Lakini jo, mi kwangu hiyo unajua ni red flag. Unajua mwanamke jo kunini mdemu kuambia yu ati amemkrashia jo, sisi hiyo inaonga red flag kwetu sana sana mimi. Siku ubaya jo, lakini mimi jo na mapenzi nini, kwanza ya kukrashiwa ni ngori.
Usiponipenda nitapendwa na nani? Nitakuwa mgeni wa nani? Ukiwa mbali nami nabaki taabani.
Vipi wadau, another episode of Crush Call with your boy Mick 254, na leo tuko maeneo za Baby Girl. Hapa tupaitiaje?
Hapa ni Mathare 4B.
Mathare 4B. Sijui kama umesikia Mathare 4B, lakini tuko maeneo ya Mathare 4B, tumekaa kwenye mambo yetu hapa. Baby Girl, tukuite nani?
Pauline.
Pauline.
Mm.
Uko na jina poa?
Thank you.
Ushaiambiwa tena mami ndio wa kwanza?
Wewe ndo wa kwanza.
Walai.
Wewe.
Hata chali yako hajakushow hivyo?
Aje niambia.
Ama na jaji uko na chali na sijui. Anyway, hii show yetu inaitwa Crush Call. Hapa hivi si upigia wale watu tunadhani tunapenda na tujaiwa show. Uko na mtu kaa huyo?
Eh, niko nayo.
Ah, awesome. Lakini kabla tufike hapo, ningependa tupige story moja mbili tatu tukujue kidogo. Uko comfortable?
Eh, niko sawa nayo.
Ah, sasa Pauline nikuulize, una date?
Eh, na date
Umedate for how long?
for 3 months.
3 months.
Mm.
Huyo chali yako alikukatia ama ulimkatia?
Yeye ndo alinikatia.
Ehe, nini ilifanya kukatia ukidhani?
Mimi aliniambia my beauty ndo ilimuattract.
Your beauty ilimuattract.
Eh.
Kuna boy wangu pia anaitwa JR, I think beauty yako imemuattract.
Ah, kwa serious.
Walai bilai. Anyway, chali yako ako lucky, si ndio? Hebu tuambie tu nini? Na 3 months ni relationship mpya sana.
Si tu bado ni changa.
Kwani yeye ndio chali yako wa kwanza?
Hapana.
Ni kama wangapi hivi?
Watano.
Watano.
Eh.
Kwani unawabadilisha haraka ama nini mbaya?
Ah, siku hizi hakuna kuforce. Mtu akikataa unaendelea mbele na shughuli zako.
Kwa hivyo hata huyu uko naye kijaribu tu kuleta ufala.
I move on.
Na sio sinafaa unavumilia.
Hapana kuvumilia. Life is too short kuvumilia mtu saa hizi.
Mimi najua nikiwa na dema hata kinitesa ndavumilia tu.
Huyo ni wewe. As for me, siwezi.
Sinataka tuwe kama wazazi wetu. Unaona wazazi wetu hata mtu alikuwa anapiga bibi yake na bibi yake anavumilia tu. Huwezi pigwa uvumilie.
Mi siwezi. Mbona nivumilie?
Unafikiria nini chali yako anaweza kufanyia ikujamishe uokawe?
Chenye anaweza fanya nijamishe ni walk away. Ya kwanza ni kunicheat, akicheat. Then ya pili kama ni mtu yani yeye ako tu, hataki kujituma.
Na kwani kucheat mbona mnaikanga kucheat big deal hivyo? Kucheat si ni bahati mbaya tu.
Oh, ni bahati mbaya juu mi nzamuacha juu njua wanaume anaweza kucheat but yeye ukimcheat itakuwa ni kesi ingine.
Ushaimcheat?
Hapana, huwa saa hizi sijai mcheat.
Na wao wa kitambo?
Eh, si ukicheat pia mi nakucheat. Sasa ndo maana tukaangi tunaachananga.
So nani alicheat wa kwanza, wewe ama yeye?
Yeye.
Eh? Wewe ukamrevenjia?
Mm. Eh.
Na sasa mkisameana tujia amecheat na wewe umecheat, sasa mko draw.
Hapana. Malaya wawili hawezi kuishi kwa nyumba moja.
Umesikia? Malaya wawili hawezi ishi kwa nyumba moja. Najua kuna msee imeguza. Anyway, nini nafanya upende uchali yako sai?
Chenye nafanya nimpende ni venye ako ana provide na ni mcaring na pia napenda kindness yake na pia ako na respect.
Oh.
Mm.
So hiyo ndo deal breaker kwako?
Kabisa. Kwanza mtu ako na respect. Yeah.
Basi mimi ni kama mademu wanafaa kunipenda juu niko na respect mbaya sana.
Ah, ni wasichana wengine juu mimi sidhani.
Niko nayo hata kindness.
Okay, si ni poa pia.
Hata providence.
Ah, ni poa.
Anyway, sasa nilikuwa nikuulize hivi. Unaweza ambia nini chali yako tu in 3 words?
Chali yangu, my boyfriend. Chenye naweza mwambia in 3 words. Okay. Nampenda tu, I love her.
I love him, yeah, I love him.
You love him, eh? Oh. Ah, awesome. Ama unaweza muimbia kakitu kama unajua kuimba?
Ah, kuimba nao sijui.
Eh, hata ile ya kubahatisha ile.
Ah, ah.
Sasa tukuje sasa kwa hii mambo yetu crush call. Ulisema pale mbeleni kuwa uko na crush. Huyu crush ni nani kwako?
Huyo crush wangu alikuwa my client, nafanyanga kazi kwa Magnetic Barber Shop. So penye tunanyoa watu nywele, so unaona unaelewa.
Eh, kweli kweli.
So amekuwa client but mimi nimekuwa nimemcrushia but sijai mwambia.
Nini ilifanya umcrushie yani?
Chenye nilifanya nimcrushie ni
Eh. Ni mhandsome.
yeah, ni mhandsome na pia ukimwangalia tu hivi ni anakaa msee tu mpoa.
Ako na do. Ama usiku ukimkanda kanda ulisikia eh, hapana hapana.
Ah, ah, hiyo naye kufanya but mi nilimpenda venye anaongea na watu, yani nikaa ule mwenye hana madharau.
Oh. Na sasa tuseme for example ukimcall akubali, nini inaweza happen between you and your boyfriend?
Nikimcall akubali. Hapo noma but
Ama tusijijazie vitu mingi. Uko na namba yake?
Niko na namba yake.
Si tunaweza mcall tusikie iko aje.
Ni sawa.
Alafu usonga tu hivi mbele kidogo. Haya, hapo sawa. Hey, majamaa, tunaweza jua jina yake ama ni secret?
Ah, hiyo ni secret. Mbona mjue jina?
Hey.
Mshajua yangu imetosha.
Aya, Pauline amesema huyo wake, wacha tumuite Paul, tukate Lin tubaki tuna Paul. So Paul na Pauline, tuone venye kutaenda. Alafu tatuwekea tu loudspeaker ndio watu wetu pia wasikie best.
Okay, ni sawa.
Na asipochukua utasema nini?
Ampe.
Uko na tension ama uko tu sawa?
Niko tu sawa.
Unajua madem nyie mkatiangi watu mara mingi.
Hello.
Hello.
Eh, ni aje?
Poa.
Ongea na nani?
Oh, unaongea na Pauline?
Oh.
Eh, yule mwenye anafanya kazi kwa Magnetic Barber Shop.
Oh, ah, nakumbuka.
So nimekupigia nilikuwa nataka kukwambia kuna venye tu wewe uko umenibamba.
Oh, for real. Unasound huko serious.
Imagine niko serious. The first day nilikuona ukikamtoa shop, nilifall tu na wewe but sasa nilikuwa naogopa kusema.
Aha. Eh, ni sawa, nashukuru. Eh, sasa kwani nini hiyo ilifanya ukanikrashia hivyo?
Chenye nilifanya nikakucrush. Okay, ya kwanza ni appearance yako na your communication.
Aha. Eh, sawa sawa, si mbaya, nashukuru kukrashiwa kweli. Eh, lakini jo, mi kwangu hiyo unajua ni red flag. Unajua mwanamke jo kunini mdemu kuambia yu ati amemkrashia jo, sisi hiyo inaonga red flag kwetu sana sana mimi. Eh, siku ubaya jo, lakini mimi jo na mapenzi nini, kwanza ya kukrashiwa ni ngori.
We ni sawa, but sasa mimi niko na tu nikwambie, hivyo nishakwambia ikanitoka.
Eh, nashukuru hiyo effort yako pia mimi iko sawa pande yako, but sasa mimi si pande yangu pia umenielewa.
Ah, nimekuelewa.
Jo mimi huwa si nini, mimi na mapenzi hatuendani ama na relationship.
Ni sawa tu.
Eh, tunaogopa kuvunja watu moyo. Mimi ni mtu wa kuvunja na moyo.
Ni sawa, hivyo ni poa umeniambia mapema, but ni sawa, nimekuelewa.
Eh, ni sawa, wewe shinda poa.
Ah, pia wewe.
Hey, big man. Bazu.
Ah,
Ni aje bana?
poa.
Umejua ulikuwa live on air.
Eh,
Udem alikuwa amekukola akisema amekucrushia na alikuwa na hope maybe utakubali bana. Kwani nini nafanya utaki udem bana?
Si mbaya kukrashia msee, lakini si unajua wewe ni mwanaume, mdema akikuja kuapproach akwambie amekukrashia utareactaje?
Si inategemea. Ka udem si tu ni mrembo unampatia chance uone kutendaje.
Eh, mademu wote ni warembo siku hizi, lakini jo mdemu kuzingatia
Ama bro unapenda maboy?
Zae, si hata ati mimi ni wasemtu ama nini, ati mimi ni gay hivi. Mimi niko tu sawa, lakini si unajua naogopa kuvunja mademu moyo.
Eh.
Niko na warembo wengi jo, sasa jo siwezi taka kuvunja na moyo tena.
Oh, naelewa by the way.
Eh, alafu Jo, mrembo kukukrashia jo ni red flag jo kukuambia. Si hatutambui hiyo si mamamba.
Aya, ina noma though unajua umemhurt manzi.
Itabidi tu amekubali jo, hadi mimi nimemwambia tu asanti kwa kunikrashia, lakini itabidi amenielewa.
Ah, sawa tunakubali tu, haina noma.
Ah, kweli nashukuru.
Ah, thanks for your time bro.
Eh, mimi pia.
Eh, najua sijipata na chali kama huyo. Chali kukata demu najua ni one in a million.
Kabisa mimi hadi sina kitu cha kusema sasa.
Unafilaje by the unafila by the pole pole pole. Unafilaje juu venye amereact?
Ah. Uko feel?
Hmm?
Nime feel bored but ni sawa tu, pia naelewa.
But at least bado uko na chali yako.
Eh, bado niko na chali yangu.
Na tuseme angekubali nini inge happen leo?
Angekubali.
Hmm?
Ningeacha chali yangu.
Chali yako ako lucky. Na what if awochi show? What if chali yako awochi show? Hmm?
Aichukue venye atachukua gai.
Akwende huko.
Eh, akwende huko.
Unampenda kweli?
Eh, nampenda.
Aya, sasa basi mimi na wish wewe na chali yako all the best. Na ukipata crush mwingine wetu tuambie tukuje tuone venye anaweza kuwa. Unajua soulmate wako si rahisi kupata.
Ah, si rahisi.
Aya basi, thanks for your time.
Okay, thank you.
Sawa.